Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Kichwa cha fundisho letu la siku ya leo ni the helper of the helpless and hopeless. The helper of the helpless and hopeless, yaani msaada wa wale wasio na msaada, msaada wa wale ambao hawana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. The helper, msaidizi wa wasiokuwa na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, in most cases in our lives when we go through tough times, we normally think that the Lord has abandoned us. In most cases in our lives when we go through tough times, we normally think that the Lord has abandoned us. But that is not the case. Praise Jesus. That is not the, hiyo sio hitimisho ya kwamba wakati tunapitia changamoto ama wakati tunapitia magumu ya kwamba Mungu ametuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. That is why napenda tuangalie kitabu cha Isaiah 41 verse 10. Isaya 41 mstari wa 10. Thank you, Father. The Bible says, "Do not fear, for I am with you. I will strengthen you and help you." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Do not fear, for I am with you. I will strengthen you and help you. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 41:10, Mungu anasema usiogope, maana niko nawe, nitakutia nguvu na nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema atakutia nguvu na atafanya nini? Atakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So siku ya leo kuna mtu anapitia changamoto mbalimbali. There are people who are going through tough times. There are people right now who are going through financial crisis. There are people right now who are going through tough times in their ministries, maybe in their marriages or their families. But the Lord tells you that He is your helper, very present in your days of trouble. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.